Kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta.
Sikiliza neno la tumaini kutoka kwa kiongozi wa kanisa la Miracle Revival Fellowship.
Watu wa Mungu na wasalimia nyote. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Kea Mzungu. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuokoa yale ambayo yamekumba nchi yetu. Shida hii kubwa namna hii, kila mtu roho iko juu juu, utafanyaje? Itakuweje? Naonyeshwa kifo ndio hiki, lakini unaweza ukakiepuka kwa sababu ya kukubali kuagizika. Mtu wa kuagizika anaonywa neno na anaonyeka, huku ni kuagizika, usifanye hivi, na kweli unatoka pale umekuwa mtiifu, utakaa salama. Lakini unaagizwa nao huagiziki, acha wewe huachi, njoo wewe huji, utapataje mema na wewe hukubali kuagizika? Hii shida ambayo imetokea, tumezidi kuvutwa kuja mbele za Mungu. Tulikuwa mbali na Mungu, lakini tumevutwa. Hata yule ambaye alikuwa haombi anaomba naye. Tunapozidi hapo, basi Mungu atafanya makubwa zaidi. Tuendeleeni kuomba kwa ajili ya nchi yetu isipate aibu. Ndugu zangu wa Kenya na ulimwengu mzima, kwa vile tunaomba mbele za Mungu sisi sote, Mungu ataepusha matatizo haya ambayo imekumba nchi yetu au dunia nzima. Tunaamini Mungu atatuokoa. Barikiwe sana. Amina.
Piga